Nashukuru kwamba leo nimepata nafasi ya kukutana na mabalozi watatu. Balozi wa kwanza alikuwa ni balozi wa Saudi Arabia ambaye amekuja kujitambulisha rasmi kwa sababu yeye ni mpya hapa Tanzania, na baada ya kuwa amekamilisha taratibu za uwepo wake hapa, ameona ni muhimu aje kujitambulisha kwangu. Kwa hivyo amekuja kujitambulisha kwangu, lakini pamoja na mambo mengine tumezungumzia ushirikiano, kuongeza ushirikiano kati ya Zanzibar na Saudi Arabia. Jambo kubwa alilolisema ni utayari wao wa kuendelea kutusaidia kupitia mfuko wao au benki yao inayoitwa Saudi Fund, ambayo si wageni hapa Zanzibar, wamewahi kutusaidia katika miradi ya maendeleo mbalimbali. Lakini vile vile ameonyesha nia ya kuleta timu ya madaktari, wataalamu wa afya kuja kufanya upasuaji hapa Zanzibar. Kwa hivyo ametutaka tujitayarishe kwa ajili ya ujio wa timu hiyo, na nadhani Wizara ya Afya itajipanga ili waweze kuja kutoa huduma hizo za kibingwa wakiwa hapa Tanzania. Balozi wa pili niliyokutana naye ni wa Kenya. Balozi wa Kenya amekuja kuniaga baada ya kumaliza muda wake wa kuwepo hapa Tanzania. Na kwa kweli amefanya kazi nzuri kwa kipindi chote, ambaye amekuja mara kwa mara huku Zanzibar na tumeendelea kushirikiana. Lakini amenipa habari njema kwamba tarehe 9 mwezi wa 3 kutakuwa kuna mkutano wa mawaziri wa biashara wa Tanzania na Kenya ili kumaliza au kuondoa changamoto zote za kibiashara kati ya nchi zetu mbili. Kwa hivyo Zanzibar itakuwa mwenyeji wa mkutano huo, na bila shaka tutazungumza mengi juu ya kuimarisha biashara kati ya nchi zetu mbili. Na hatimaye balozi wa tatu ni balozi wa Indonesia ambaye kama mnavyofahamu hawa wako zaidi katika suala la karafuu, na wenyewe ni wataalam mabingwa sana wa zao la karafuu. Wameonyesha utayari wao wa kutusaidia katika kuongeza zao hili, kuliongezea thamani kwa kutengeneza mafuta badala ya kuuza karafuu ghafi au majani ghafi hapa hapa Zanzibar. Na vile vile wako tayari vile vile kuongeza ushirikiano wa kibiashara baina ya Indonesia na Zanzibar. Kwa hivyo nimefurahi kwamba leo nimekutana na mabalozi wote watatu hao, wote wana nia ya kuongeza ushirikiano baina nchi zao na hapa Zanzibar.